School. And two families who lost their children in the Utumishi Girls Senior School fire tragedy are demanding justice even as investigations into the deaths continue. Coincidentally, the family have described the children as heroines who died while trying to rescue their friends. NTV's Ruth Sarmwei Chesenge now recounts how one of the girls died after she was trapped while trying to escape.
Fortune Amaya's dream of becoming a veterinary doctor was cut short at the doors of Marlene Waithera dormitory while she was trying to escape the raging fire that had become overwhelming.
Ali witness Fortune akiokoa wengine, alafu wakati alikuwa anataka kutoka alijaribu kung'ang'ana kujitoa, so alimuona ametoka and then mguu ikabaki. So wakati mguu wake kitu sijui ni nini ilishikilia, alafu na I think ceiling board ilianguka ikamwangukia na akafaint, na alikuwa anajaribu kushout munisaidie, munisaidie. So hao wakajaribu kukimbia wakitafuta ni nini wanaweza kumwekea ili aweze kuruka, but walikosa na akafaint na akaanguka.
The brave grade 10 learner from Kakuma in Turkana County was a member of the Red Cross Club and was also a source of inspiration to other children in her home county.
Ulikuwa unapata hapo kwa community watoto wengi walikuwa wanakuja wanamuuliza, anawafundisha. Kama kwa jirani kuna mtoto ambaye ni rafiki yake, hata sijui saa hii yukoje, kwa sababu huyo mtoto alikuwa hata venye Fortune ametoka, alitoka, alimaliza shule huku St. Peters, alibeba hizo vitabu zake zote akamletea, hizo notebooks, storybooks akamletea, manake alikuwa ni mtoto mwenye watoto kwa community wanakuja anawafundisha vitu yenye waelewe.
Her family was among the few who were able to identify the bodies of their children.
Kichwa yenyewe imeungua kabisa, huwezi mjua, lakini kuanzia huku hadi chini ni yeye. Ako na shanga kwa mkono, rosal na saa.
Wazazi, watoto wanapofunga shule wakae na watoto wao na waeleze hawa kuwa kuchoma shule pia ni kuua. Hao wameua na Mungu anasema kuua ni dhambi. Ili hii kuua ile vile hao watoto wamefanya, wasije wakarudia tena hayo maafa ambayo wamefanyia wenzao.
A few kilometers in Naivasha town, the family of Gertrude Muthoni held a memorial service at their home.
Her mind was so much into fashion. She loved law. She was a girl who was not like, she was ambitious, I would say.
Just like Fortune, the 18-year-old is said to have lost her life while trying to rescue her friend.
According to her friends at school, they said she had managed to get out, but when she went back to get her friend, they didn't manage to come out.
And while the families wait for DNA results, they are calling for justice.
Personally, this I would say it is maybe personal opinion or my personal view. I think first and foremost, those kids should be brought at the funeral home and those bodies right up there, and they get a chance to see what the mess they did. Then the parents come there and they face those parents and tell them what was the reason behind doing that to them, because maybe they had a reason, we don't know.
Mimi kama mzazi ningependa kupata justice, hata kama ameenda sitaimuona, lakini kuwe na ile justice kwa watoto wale wamepotezwa.
Similarly, they want the government to put a stop to school unrest by ensuring safety in schools. Ruth Sarmwei Chesenge, NTV.
Now, still on that beat.